Kama alivyosema David, ya kizazi unaweza ukapima.
Liliomi, wengine msogee kwenye zile nafasi ambazo wengine wametoka. Liliomi pamoja na Ray Mshana, mnanisikia?
Mara moja moja, lakini Nitamshauri afanye mazoezi.
Au mafuta mengi. Liliomi na Ray Mshana, nataka nikabidhi
Inamfanya awe na mafuta mengi. Inamfanya awe na mafuta. Najua napikia sana misosi.
Wasanii wamekwisha kuja
Baba bana, mama anasema mazoezi misosi inabidi.
tamasha la tarehe 30 na Tigo.
Eneo hili ni eneo ambalo ni muhimu.
TUMEWASHA ambao wanafanya charities, huduma mbalimbali ambao kuchangia damu, kupima magonjwa, vitu ambavyo ni gharama kubwa, lakini wanaweza kuwasaidia watu wengine kwenye hizi gharama. Tunamwona Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte wako hapa, lakini huwezi kumsahau Diamond pia yuko hapa pamoja na Romy Jons, yani WCB nzima, Rayvanny, Zuchu, Mbosso, wote wako hapa kwa ajili ya tukio zima. Na Mama Dangote kama unavyomuona yuko kwenye sekta ya damu, anapewa elimu kidogo kwa ajili ya damu yeye pamoja na Uncle Shamte. Kaa na sisi Global TV Online kwa ajili ya update nyingi zaidi ambazo tunaweza kukuletea hapa hapa kutokea viwanja vya Posta Kijitonyama kwa ajili ya TUMEWASHA na maandalizi yote. Kaa na sisi mwanzo mwisho, usichomoke. Kaa. Twende. Mama, labda hii ni mara yako ya ngapi kwenye kuchangia damu?
Sijawahi kuchangia kusema kweli.
Sasa hapa kuna kesi nyingine ambayo nafikiri ulikuwa hujaigundua. Kuna meno, achana hayo mawili yaliyotoboka, kuna
Mama bwana, mimi niko na wewe leo. Hebu washauri watu ambao hawajafika mpaka sasa hivi na wanahofia kufika hapa kwenye kupima na kujua afya zao.
Waje, tunawashauri waje. Hakuna maumivu wala hakuna tabu, hakuna pesa wala nini. Waje tu kufanya.
Labda umechangia damu mama kwa siku ya leo?
Sijachangia.
Kwa nini labda?
Sijachangia tu.
Na umepita kwenye sehemu ya saratani pia?
Sijapita.
Okay, lakini unaelekea huko sasa hivi.
Sijapita sasa hivi.
Basi mama, tukushukuru kwa muda wako na karibu viwanja vya Posta.
Asante.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, said up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like it.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.